Yes, siku nyingine bado tuko mkoani Morogoro ambako tumeweka kambi kwa maana ya maandalizi yetu kuelekea kwenye msimu mpya kwa maana ya pre-season, na hapa ninaye kocha wa magolikipa Razak Siwa kutokea nchini Kenya. Razak Siwa, mzee wangu, uko sawa sawa?
Ah, namshukuru Mungu bana, niko fresh sana.
Uko vizuri? Sauti haitoki.
Ah, ni uchovu tu wa mazoezi. Niko safi.
Tangu tumefika mkoani Morogoro, pre-season kwa ujumla unaionaje kama kocha wa magolikipa?
Ah, pre-season ni nzuri kutoka tuanzie Mwanza mpaka kufikia hapa, pre-season ni nzuri sana, tunajiandaa vizuri sana. Tunajiandaa vizuri.
Yeah, wewe umefundisha vilabu mbalimbali nchini Tanzania. Wakati inakuja ofa ya Pamba Jiji, tuzungumze kiukweli, kuna maneno kidogo kwa ananiambia, ilikuwaje rais ukasema hapana, mimi na acha niende Pamba Jiji?
Ah, ni kweli, si unajua sisi ni makochi na sisi tuna malengo pia kupata klabu ambao unajua ukifanya kazi kwa uzuri ni rahisi sana kuopen na watu kujua. So zilikuwa ofa nyingi, lakini ofa Pamba Jiji ilipotokea nikasema, na nilikuwa niko mbali sana na nyumbani. Nilikuwa nimetoka kidogo, kuna watoto wengine nilikuwa nawasimamia simamia mambo ya football. So nilipopata hii ofa nikaona wacha tu nije Pamba Jiji nipige kazi ili watu waone kama mimi hii kazi naifahamu.
Tangu umefika Pamba Jiji kwenye eneo lako la makocha I mean kocha wa magolikipa, umeridhishwaje mpaka sasa hivi kwenye hizi siku kadhaa ambazo umekuwepo kwenye timu, performance ya makipa na namna ambavyo unafundisha, namna ambavyo wanapokea?
Nafikiri kwanza ni vijana wadogo wana respond vizuri, na mimi sana sipendi mtu wa kujua, mimi napenda mtu wa bidii, na wengi kati ya hao makipa niko nao ni watu wa bidii. So ukiwa na bidii ndio utajua, lakini ukipata mtu wa kujua kuwa na bidii inakuwa ni ngumu. So ni watoto wadogo, ukiwa push wanakubalika. So siwezi kusema sana, lakini expect kupata makipa wazuri.
Tuzungumzie kwenye eneo lako la unyanda. Watu wakiangalia hapa, wakizumu hapa, wanaona kidogo kuna ndambi iko hapa hii, si ndio? Sasa wanawaza kwenye ile miruko, kwenye zile street tipping, ukifika muda wa kutoa demonstration na huu mwili huwa unafanyaje? Na maeneo ambayo umepita mengi tumeona watu wanafanya vizuri, nini ambacho wewe unakitumia mwalimu?
Nafikiri huu ni mwili wa familia. Sisi kwenye familia yetu sote tumenenepa. Yaani watu wamejiachilia kusema tule kwa familia yetu. So mimi pia huu ni kidogo vile nafanya mazoezi. Lakini ingekuwa sifanyi mazoezi ingekuwa mkubwa zaidi. Kwa sababu mimi na wakubwa zangu na wadogo zangu ambao ni wakubwa zaidi mpaka utashangaa. Kwa hiyo ni mwili ya familia. Lakini najaribu kuulea kwa sababu ya mazoezi. So nilivyo niko ukiniona ni okay na mwili, lakini niko tofauti sana ninapofanya kazi. Nafikiri watu wanaonijua, unaponiona mtaani na unaponiona uwanjani unaweza ukashangaa. So huu ni mwili for the wa family, lakini mimi mwenyewe najiweza kwa kufanya swala lolote. Ndio unaona na demonstration before ku start mazoezi na makipa, nafanya kila kitu ili makusudi pia waone kumbe mimi naweza nikafanya pamoja na mwili wangu.
Sifa zako nne za kusema huyu ni golikipa mzuri ni zipi mwalimu?
Kujituma kwanza, na respect jinsi ambavyo nafanya. Okay, kwa sababu sisi ni walimu lazima utakosea, lakini unapokosea, je, unafanya kitu gani ambacho natakikana wakati unakosea una react vipi? Unaona? So ukiwa na vitu kama hizo, mimi kukuchanganya wewe kwa goalkeeper bora ni rahisi sana kwangu mimi, kwa sababu sikuiomba hii kazi. Nimecheza alafu nimeisoma. So najua jinsi gani ambavyo naweza nikakufanya ukawa kipa bora.
Ukizungumzia utofauti wa kule ambako kiasili unatokea kwa maana ya Kenya na hapa Tanzania, eneo la goalkeeping kwa ujumla, nini ambacho unaweza ukakisema ukasema hapa kuna tofauti kati ya huku na huku?
Vipaji vipo Tanzania makipa, lakini nategemea jinsi gani unavyowalelea. Kwa sababu vilabu vingi ambavyo mimi nimepitia hapa Tanzania, kila klabu nimekuwa nayo kipa alifanya vizuri, especially kwa clean sheet ama kwa kwenda timu ya taifa. Wengi sana kati ya klabu ambazo nimepitia, na sio hapa mpaka Kenya. Kenya nimefundisha only club moja ambao ni Bandari, lakini vilabu vingi mimi nimekulia kwenye timu za taifa under 20, under 23 na national team. Kwa hiyo national team nimekuwa zaidi ya 10 years pale. Unaona, na makocha tofauti. Unaona? So ukipiga tu kwa mahesabu yako unaona kweli Tanzania vipaji vipo, lakini natakikana tuwe wastamilivu na maleleo na wakufunzi wenye taaluma ambao wanaweza kuwafanya wale makipa wawe bora.